Fika huko na tutaendelea kuongea, nijitambulishe. Mimi naitwa Abdul Mohamed Mula, ni mkurugenzi wa kampuni ya Highland Estates Limited. Shamba hili ni shamba la umwagiliaji la mpunga, lilianzishwa mwaka 56 chini ya kampuni ya Tanganyika Agricultural Corporation TAC, na lilianza kama shamba la majaribio, na kilichokuwa kikifanyika wakati ule walijaribu karanga, walijaribu nadhani ni njugu mawe, lakini mwishoni mwaka 70 wakaja wa China, ambapo mwaka 72 liliwekwa jiwe la msingi kujenga shamba kamili la umwagiliaji la mpunga, na jiwe la msingi hilo liliwekwa na Mwalimu mwenyewe. Kwa hiyo shamba hili lilijengwa na China State na jiwe la msingi liliwekwa mwaka 72. Baada ya hapo shamba liliendeshwa na kukabidhiwa kwa shirika la chakula la taifa NAFCO, National Food Corporation, mpaka mwaka 96 ambapo Wachina walikuwa wakiwepo pia shambani kama washauri wa mradi. Mwaka 96 lilikabidhiwa rasmi kwa NAFCO na likaendeshwa chini ya NAFCO mpaka mwaka 2006 ambapo kampuni ya Highland Estates ndio ilianzishiwa. Toka mwaka 2006 kampuni yetu imekuwa ikiendesha hili shamba na mpaka kufikia leo hii. Wakati tunafika shambani, kusema la ukweli, kilimo cha mpunga sio shamba hili peke yake, bali bonde zima la Mbarali lilikuwa huko chini sana, na kilichofanya hivyo ilikuwa ni watu kutoelewa kwamba mpunga pia unaweza ukalimwa kibiashara, lakini pia ukarahisishwa, kwa sababu zao la mpunga ni zao gumu sana kulilima kama huna vitendea kazi, kwa sababu maandalizi ya shamba yanafanyika ndani ya maji, kwa hata kulima au nini tofauti na mahindi. Najua wenzetu Wasongea mmezoea sana mahindi, na pia masuala ya kuvuna, ilikuwa ukivuna mpunga inabidi uache shambani ukapige huko shambani mpaka udondoke wote ndio ajaze. Unakuta mtu anakaa mwezi mzima shambani anavuna mpunga. So kampuni ilipokuja tukaangalia nini tunaweza tukafanya ili kuboresha hichi kilimo, na tumeenda mbali mpaka kufikia sehemu sasa kwenye kilimo chetu sisi kama kampuni tunafanya kila kitu kwa mashine, imebakia kupanda peke yake, kupandikiza, kwa sababu mpunga huo unaandaliwa kwenye kitalu alafu baadaye unapandikizwa. Lakini kwa mwaka huu pia tumeanza kujaribu kubadilika na kuingiza mechanization kwenye hicho kitengo pia cha upandikizaji. Kwa hiyo tuna system mbili za upandaji kwa mashine, moja ni ya kupanda mbegu moja kwa moja kwa kutumia mashine inayopanda kwenye matope, na kuna nyingine inapanda kwenye dry land, kwa maana ardhi kavu. Nadhani tukifikia huko tutakuwa tumekirahisisha kabisa kilimo cha mpunga, kwa maana kuanzia uandalizi wa shamba mpaka kuvuna itakuwa inafanya mashine. Tukifanya hivyo tutarahisisha kilimo na tutakifanya kilimo kiwe kinawezekana kufanyika kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo nia kama kampuni ni kukiendeleza kilimo cha mpunga. Lakini pia ukirudi nyuma, wakati tunakabidhiwa shamba, kilimo cha mpunga kilikuwa kina wastani wa mavuno wa tani 3 mpaka tani 4 kwa hekta moja ya mpunga. Lakini kupitia utafiti ambao tunashirikiana sana na kitengo cha taifa cha TARI Uyole, lakini pia TARI Taifa na wizara kwa ujumla, na pia tunashirikiana sana na kampuni ya Yara ambayo kampuni